Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Ila kama una kitu tofauti na mimi, unijui vizuri.
Ni kwamba kuna siri ya mumeo Recho anaifahamu.
Siri? Yes. Siri gani?
Wakati Shakila ananiita mimi nzi, wewe ulichukua reaction gani?
Saa moja saa moja saa mbili kasharudi, achelewi.
Ah. Kwa hiyo tuna ndugu.
Wewe ukae umsubiri aje.
Sawa, mimi basi ngoja niende nikapumzike, nimechoka, nenda kulala kidogo.
Pole maskini.
Inaweza kukaa katika mfumo huo. Na nafikiri kila kitu kiko sawa.
Sawa.
Okay. Basi kwa sababu mimi kuna sehemu pia nahitaji niende. Tuonana hata baadaye kidogo, au sio?
Tukae.
Tuonana baadaye kwa sababu unajua mizunguko pia ni mingi. Au sio? Bye. Love you. Come on.
Love you too. Umesahau funguo.
Vipi, habari zenu?
Nzuri, karibu.
Salama tu. Asante. Vipi? Salama tu.
Anaitwa Lev. Tumesoma naye Marekani. Rafiki yangu sana alikuwa.
Nashukuru kufahamu. Nashukuru kufahamu pia. Okay. Basi sawa Lucy, haina shida.
Sawa.
Tutaonana.
Karibu.
Asante.
Mbona uko hivi? Alafu nini? Umepita wapi? Umependeza.
Utaratibu wetu ukoje?
Upi sasa?
Kwani tulikubaliana nini?
Kuhusu nini?
Ndio.
Yes.
Unaweza kuniambia kilichokufanya uniite hapa?
Shida yako Brenda, hutaki kuwa msikivu, hutaki kuwa mpole, muda una panic. Kwa tulishaongea hivi vitu mimi na wewe tusameane.
Usameane na nani?
Na wewe Brenda.
Ili iwe nini? Kwa mfano nilikwambia yani labda wewe bwege, mjinga, una akili, utanielewa?
Kwa upande wako uko sahihi kwa sababu umedhamiria kufanya hicho.
Basi wewe bwege, afu una akili vile vile.
Siwezi kukatalia Brenda, lakini kikubwa mimi nafikiri kiuungwana zaidi hatustahiki kufika huko.
Kwa hiyo ulikuwa unataka tufikeje? Okay, point yako ni nini hapo umeleta hapa saizi Bill?
Okay, basi acha nikueleze kile ambacho nataka kukuambia.
Sema.
Brenda, mimi nataka tufahamu na tupate suluhisho kuhusu begi iliyopotea.
Hili swala kabla hata hatujaenda kwa madam nisha kuelezea.
Nakumbuka.
Okay, sasa unataka nikuelezee nini kipya?
Brenda, nafika kipindi mimi na wewe inabidi tufahamiane vizuri, tujuane vizuri na kisha tujue jinsi gani ya kusaidiana. Kwa sababu ninachotaka kujua kutoka kwako ukweli kwamba begi nilokupa mimi ni tofauti ambayo unakuja kunionyesha Brenda. Unafikiri matatizo yanakimbiwa? Matatizo yanataka suluhisho tu na sio kukimbiwa.
Nikufahamisha lakini kwamba sipendi watu ndani. Narudia hilo mara ngapi ya nne nafikiri.
Kwani mimi mnyama? Natakiwa nikae na watu. Mimi nitakuwa mtu gani kweli nakaa peke yangu tu ndani?
Huwezi kwenda mkaonana sehemu nyingine tofauti na hapa.
Hapa ndo Niko huru. Afu isitoshe yani ni muda mrefu hatujaonana. Kwa hiyo yani mimi nikaona tu ni sawa akija kupajua na hapa. Kwani kuna shida?
Anaitwa? Anaitwa nani?
Nijibu kwanza, kuna shida?
Nimekwambia hakuna shida. Anaitwa nani?
Levi.
Levi. Ah, kaa. Sasa nashukuru baby, lakini kuna kitu nataka naomba nikuelekeze kidogo na itakuwa vizuri sana kama utakifuata.
Kipi?
Itakuwa vizuri sana kama Levi mtaonana naye eneo la nje tofauti na hapa. Nafikiri itapendeza sana. Unaonaje?
Kingine?
Swala ni hilo tu, sio Levi na watu wengine. Sawa?
Sawa.
Ndio sawa ya leo hiyo.
Sasa nifanyeje? Haya, sawa. Sawa baby, sawa baby, sawa baby. Unataka nikwambie hivyo?
Poa, yameisha.
Sasa basi nikwambie hivi. Kila nilichokuelekezea mwanzo na sasa hivi wala hakina tofauti. Mwanzo nilikueleza nimepewa begi na siku wewe ulinipa begi, nimetoka moja kwa moja nimeenda nyumbani. Kufika nyumbani tena niliwahi kabla hata jamaa hajafika. Nimekagua begi na kuta silo lile kabisa ulionipa. Sikupita sehemu nyingine yote. Na ndio maana nilikwambia naomba unisaidie twende kwa madam, unisaidie kujiexpress. Lakini mwisho wa picha umefanya nini? Si umenisaliti?
Nikwambie kitu. Unaweza kuona mimi ni msaliti au mtu ambaye nimefanya kitu ambacho sio sahihi.
You are a cheater. Paka hapo.
Nisikilize basi, nisikilize basi. Tulishaongea na nikakwambia sorry kwa kilichotokea, lakini haikuwa nia mbaya kumwambia uongo mtu ambaye anataka kujua ukweli.
Sikiliza nikwambie, unakumbuka mara ya kwanza ulipoteza pesa?
Nakumbuka.
Nani ambaye alihangaika kutafuta zile pesa?
Ni wewe ulihangaika na pia lakini
Na unakumbuka ulikuwa mpaka unanipanda kichwani, yani wewe ndio ulipoteza lakini unaniharass mimi, yani kutafuta pesa yule bi mkubwa. Sasa kilichofuata ni nini? Sasa how come sasa hivi umeshindwa kulibeba tatizo la kwangu mimi?
hapana, unafikiri hapo kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Nataka kujua ukweli, tujue tunafanyaje na kusaidia vipi.
Okay, naona kama una subiri.
Unavyofikiri ukinificha tu itasaidia?
Naona kama unanichimba. Umetumwa eh?
Na nani?
Unichimbe, si ndio?
Na nani?
Sasa sikiliza nikwambie. Maelezo yangu ya mwanzo na sasa hivi hayana tofauti. Alafu nilishakwambia mimi na wewe hatuwezi kufanya kazi tena pamoja. Ushanifahamu? Nasema hivi Bill, na nilishakwambia na narudia tena. Sitaweza kufanya kazi na wewe kwa sababu nimekubeba ubebeki. Sasa hivi unavaa vizuri, umekuwa bili mzuri, umetoka mwili sasa hivi kila mtu anakupenda, naona umeota mapembe. Sasa basi mimi na wewe tutakutana sijui wapi.
Brenda.
Excuse me?
Brenda.
Excuse me.
Ah, shoga yangu umeaga kulipotoka.
Shoga tena. Nimeaga bwana.
Sasa kaniletea kesi mimi.
Nimeaga. No, sasa nitakuletea kesi gani? Kwani mimi mtoto mdogo?
Ah, we, hey. Mchumba mtu tu.
Kwani hamna shida bana, nimemwaga. Nimemwaga ni mtu ambaye nimuelewa sana kwa ameniruhusu. So hata usijali.
Anasema muelewa hapa, ashangaa chini hapa ngongo ngongo. Dada tuheshimiane. Tuheshimiane kabisa. Wewe, twende huko. Mimi tena hapa baki mdomo wazi.
Bwana! Haiwezi kutokea, ni mtu mwelewa sana, hawezi kufanya mambo ya ajabu kiasi hicho.
Ila sasa inabidi uniletee dada yako nimuone, nimsaminishe, nione anaendana na wewe mdogo wangu, sio tu kwa sababu huko mmekutana, maki wa kiume na nyewe siku hizi wamejaa visilani.
Tamu. Kwani kwa kama hatuendani,
Anakushauri tu, sio chaguo lako.
anatoka na kibabu kimoja hicho. Ukimwona mwenyewe. Afu kwani kwa siwezi.
Sio kwa wewe hivyo ninavyokuona. Wewe ukatoka na kibabu.
Afu nasikia dasa hivi mnamsema tu kibenteni.
Na vimejaa.
Ndio kilichokuleta.
Upo mzima?
Nipo mambo. Surprise hii kwema.
Usijali. Umeadimika lakini.
Nipo. Nimefurahi kukuona.
Hata mimi pia nimefurahi. Umependeza.
Asante.
Ulikuwa unatoka nini? Okay. Basi pole, wageni ambao hatuna taarifa maalum.
Mwenzangu ndo ninashangaa.
Sema mimi nimekuja hapa shemeji Brenda, nina shida kidogo.
Aha. Subiri. Kwema?
No, no, no.
Mmeshavurugana sana dogo kwe?
Hapana, ni kwema, lakini nina shida kidogo ambayo naamini mtu anaweza kanisaidia ni wewe.
Okay.
Unajua nafahamu kila familia huwa ina ndugu, ina jamaa, ina marafiki, ina wazazi na kadhalika. Lakini nitaka nifahamu kitu kimoja. Katika familia yenu mna mjomba
Yes, tunaye.
kabisa?
Sio tunaye, tunao.
Okay.
Tunao.
Na yukoje kimuonekano labda? Anapenda kunyoa pala, panki, mnene, mfupi, mweusi?
Msubiri kwanza. Kwani shida ni nini?
Kuna vibenteni ndugu yangu, we makini.
Kwa
Vinapenda kitonga. Kikikukamata iko. Unasahau Ulaya mbona?
Kila kitu hela zote.
Ah, na unajua kwa nyamaza, mimi sija kanitoka moyoni bure, maana hujafa hujaumbika.
Kwani kuna kelele?
Ndo.
Unaishije Uswahilini? Sasha, unaishi Uswahilini?
Sasa hapa kaza kuletea habari zako za Ulaya ndugu yangu.
Yaani sijui hata mnaishije huko. Yaani kumekaa kaa tu.
Wewe unapokuta hapa unapoenda Uswahilini hapa. Mimi kuna kauswazi.
Huko nje nyumba zimebanana banana.
Aha. Sasa hii ndo Masaki ya daa sasa ninapokaa mimi. Hii ndo Masaki, unapoona Uswahilini tena. Ah. Ehe, kwa hiyo sasa aliki ninamuona bwana shemeji.
Tamuona. Tamuona afu nimemwomba ruhusa kwamba nakuja kwako na nalala kwako, taondoka kesho.
Ila huko nje na nyowe imezidi nina makelele mpaka
Si ndio maana nimekuambia unaishi Uswahilini.
nitafanya sasa ndugu yangu na maisha yenyewe ndio hivi. Twende tukakuonyeshe chumbani kwangu ili tukalale, maana najua ni na story
Tayari mpaka asubuhi.
mpaka kuche.
Usikute naye shemeji anakuja.
Ah, wapi wewe? Mpaka ule mpaka uone anapaka taarifa.
Nilipenda nimfahamu kwa sababu mwenzangu wakati tukiwa tunaongea, wakati mwingine huwa ananiambia habari za mjomba. Sasa ile hali na mimi nakuwa na shauku ya kutaka kumfahamu. Kwa sababu kama nikiambiwa mjomba wangu ni mtu fulani mstaarabu, mfupi, mnene, okay.
Okay.
Sasa nikasema
Sasa hapo wewe wasiwasi wako nini jamani? Kwa sababu mimi ninachojua muda ukifika, kama umeweza kumjua bi mkubwa au wengine mbona kawaida. Kwa hiyo utamjua, lakini ninachojua tu kwamba tuna anko wetu mgoroko. Unajua mgoroko eh?
Mgoroko?
Kuna anko wetu mmoja mkorofi mkorofi fulani na maamri amri. Yes. Sasa huyu hataki kuona naye, mwenzangu hicho kiduku chako tu utoe.
Kwa
Nakwambia kabisa. Tena siku hiyo uvae nguo za nini? Kabisa hizi za ofisini, maana mambo ya suti suti, yani wa hivyo. Kenda umevaa hivi? Mbona getini unaishia?
Apendi. We.
Kweli?
Kwa hiyo kwenye familia kumbe mnaye anko kama huyo.
Yupo. Mkorofi mkorofi.
Na wewe alikuwa anakutreat hivyo hivyo?
Aha, mimi sasa hivi kwa sababu nishakuwa ndo na nini tena. Lakini sasa ananipigiaga simu labda kitokea tumeenda, labda ananipigia simu labda tumeonana.
Unafahamika.
Ukiona umevaa suruali anakuuliza, "He, hiyo suruali vipi?"
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunaye.
Basi ilikuwa kwangu mimi ilikuwa ni hilo. Najua nitaka nifahamu na nikaamini kwa sababu wewe ni mtu wa karibu dada yake na Lucy, ungeweza kunisaidia tu kupata hiyo taarifa.
Hilo tu.
Ila I wish siku moja tuwe naye tupate nyama choma nini soda mbili tatu.
Usipate. Usipate shida.
Eti
Hilo niachie mimi nitaliandaa.
Kweli? I promise you.
Kabisa nitaenda kukutambulisha mwenyewe. Lakini ndo mavazi yetu.
Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, maana si unajua tena. Sisi tunatoka Marekani tumezoea kidogo hali fulani hivi.
Mambo yenu haya. Tena sitaki singlet, go. No sandals, moka.
Haya basi nisikucheleweshe au tunaweza tukatoka.
Hapana, kuna mtu nimemtuma ndani mara moja. Yeah, kwa namsubiri ashuke ndo tuondoke.
Ila shemeji hata maji ya usoni umeninyima. Haya bwana, mimi ngoja niende zangu shemeji.
Bana wewe umekuja ghafla mno bwana.
Au sijali lakini, au sio?
Yeah, yeah, okay.
Next time. Haya.
Okay.
Bye.
Bye, bye.
Chukua sanduku zima kitu gani?
Kwa hiyo umekataa kunywa chochote?
Ah, mwenzangu, yani hapa nilipotoka niko full.
Mwanzo nina majanga.
Haya, majenga gani? Maana hata uishiwi leo hili kesho hili.
Wewe acha tu. Yaani Levi ananivuruga. Ananivuruga kama pilau na mlenda.
Levi huyo shemeji yangu.
Huyo huyo.
Haya, kakuvuruga na nini?
Yaani najua kama ananipenda, lakini yani mimi kinachonikera hana msimamo.
Yaani hao msimamo gani ambao unausema wewe?
Okay, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa ukifahamu. Mimi kuwa na Levi yuko na mwanamke mwingine, yani tuna share.
Haya, mnashare kwenye link, mnashare kwenye bio, mnashare FB, Instagram au WhatsApp.
Wakati mimi naanzana na Levi, alikuwa tayari na mwanamke mwingine.
Na ulikuwa unajua.
Mpaka hiyo siku ya siku ndo akaja akaniambia. Na akanieleza kabisa kwamba huyo mwanamke yuko naye kwa sababu ipi. Nikasema sawa, nikakubali. Lakini kadri siku zinavyoenda, yani hakuna maamuzi yoyote ambayo anachukua kutokana, yani kama vile ameridhika na hayo maisha yani. Si unanielewa? Yani ukimueleza kitu chochote kuhusiana na yule mwanamke, yani anaweza akaja juu kwamba hawezi au yule mwanamke sijui. Yani ananieleza vitu ambavyo hata simuelewi.
Sasa usiseme Levi hakuwa na msimamo. Yaani hapo mimi nitakulaumu wewe kwa sababu alikwambia tayari kama ana mwanamke. Wewe mwenyewe kumuonesha msimamo, sasa yeye anakuonesha msimamo upi?
Mimi natakiwa nimuoneshe msimamo gani?
Wewe unajua unataka kumuonesha msimamo gani? Mtu unajua kabisa ana mwanamke, wewe unashindwa kuamua dada.
Yaani ndo naamua nini hapo yani sasa?
Mpaka hapa hata sielewi.
Kwa sababu mimi nilichofanya nimekubaliana na hali, lakini aliniambia ni kwa muda kwa sababu kuna vitu anachukua, nikamwambia sawa.
Hajachukua tu hivyo vitu.
Mpaka leo yani ninavyokuambia hivyo, kila siku kesho, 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 kesho.
Kwa umeridhika mpaka saa hizi unadanganywa tu na wanaume. Basi simu yako kama inaita. Angalia jua yangu.
Shavurugwa na mimi. Bili. Kama umeshafika ingia tu kwenye hilo geti jeusi. Pita tu.
Basi ndio hivyo, yaani hao wanaume ukiwachekea chekea. Mimi sasa hivi hata sitaki mzaa.
Sasa ndo nafanyaje? Yaani mimi nimestaki, nafanyaje?
Na wewe kuwa na msimamo, si umesema unaamini kama anakupenda? Mwambie chagua A au B.
Karibu.
Asante.
Natumai kuwa hujapotea.
Ah, sipotei. Habari yako?
Nzuri, karibu.
Habari.
Shwari tu.
Sorry, sijui nimekuchelewesha sana.
Wala hamna, hata hivyo nilikuwa na mdogo wangu kaja hapo, kwa hiyo bado nilikuwa na buzibuzi. Karibu sana.
Asante. Sasa sijui tuongee pembeni au hata hapa haina shida, yani kuachia tu mzigo wako.
So kaniachia tu kwa sababu details zote si ushanitumia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri tu ili niende.
Yeah. Ah.
Okay.
Mm.
Haya. Basi poa.
Ah, asante.
Kitakavyokuwa nitakujulisha.
Ah, okay.
Poa. Okay. Samahani, huyu nafanya naye biashara, kwa hiyo alikuwa ameniletea mzigo niupeleke. Kwa hiyo nini sijui nafanyaje.
Nimsubiri kwanza. Huyu kaka unafanya naye biashara gani?
Unakumbuka nikwambia nafanya biashara?
Nakumbuka.
Sasa imekuwa sio biashara actually. Yaani ni kazi ambayo nafanya mimi, niko kama messenger.
Messenger.
Na ananileteaga viparcel kama hivi, then ananipa maelekezo wapi nivipeleke, mimi napeleka.
Ni bidhaa gani ambayo wewe anakutumia hivi? Yaani ni bidhaa gani ambayo mnafanya biashara? Sijui ni
Mimi sijui, sijawahi kufungua, kila vikiletwa ndio hivi viko sealed. Mimi kazi yangu kubeba tapeleka na nakula mkwanja shoga yangu.
wacha wewe.
Wewe acha tu.
Hivi unajua uko serious na maisha yako eh?
Kwa nini tena unasema hivyo?
Angalia mbeba nini? Yaani angalia amekuletea nini.
Nifanyeje?
Fungua huo mzigo.
Wewe unaona mzigo uko solid, mimi naufunguaje?
Dada Yana, hiyo ni gundi. Tunanunua sehemu yote tunafunga. Fungua huo mzigo.
Jamani mie huyu hata haelewi, ngoja nifungue nikuonyeshe. Mimi nakwambia huu mzigo tu wa kawaida, mimi napeleka. Si hivi jamani. Mwenyewe sijui ni dawa za kupunguza unene zile.
Da.
Tunaona?
Huu mzigo. Huu ni unga. Tena so unga kusema utasonga ugali utakula.
Subiri kwanza. Huu nini?
Huu ni unga. Tena unga wenyewe dada wa madawa.
Ya kulevya. Lisa.
Ni hivi. Nisikilize.
Kwa mimi nauza unga shoga.
Sitaki kuamini kama hujui kama unauza unga kwa sababu mpaka mnafanya biashara ina maana mna makubaliano.
Mimi sijui shoga yangu, naletewa paseli hizi naambiwa nipeleke.
Ni hivi, sasa ni hivi. Huo ni unga, tena si unga tu bali ni unga wa madawa ya kulevya. Sasa wewe una maamuzi yako. Uendelee kufanya na biashara na huyu kaka sijui na wengine na hiyo biashara hiyo ya haramu, au jingine uachane na hiyo biashara. Mi
Sasa unaenda wapi sasa ndio? We Lisa. Ai! Usikicheza mdomoni mwa mamba humu jamani, upotea siku. Mungu wangu, namba ya bili kwa. Nafwa mie mwenzenu.